Shule nzuri, shule safi, inazingatia elimu bora na maadili.
Brown Mwakipesile ambaye ni askofu mkuu wa kanisa la Evangelical Assemblies of Tanzania ameyasema hayo wakati akiweka jiwe la uzinduzi katika shule ya sekondari ya Ahava iliyoko wilayani Kibondo mkoani Kigoma, ambapo amewataka wazazi na walezi kuhakikisha wanatumia fursa inayotolewa na serikali ya elimu bila malipo, huku akitambua kuwa bila elimu hakuna ujuzi na kuwanyima watoto elimu ni kuwanyima haki yao.
Kuzindua shule hii ya Ahava Secondary School baada ya hotuba yake nzito na maombi yake mazito ya kuiombea Ahava Secondary School na mafanikio yake yatanguliwe na Mungu, yaongozwe na Mungu. Baba, kwa heshima naomba nikukaribishe.
Nchi yetu ina utajiri mwingi, inahitaji wataalamu wa kutosha. Tumesikia mara nyingi serikali ikisema inahitaji watu wasome, na hata serikali ikatoa nafasi kubwa ya watu hata wasiojiweza wasome. Lakini jukumu na shauku na haja na kiu kubwa ni kwamba watu wajue, wawe na ufahamu wa maisha yao, jinsi ya kuiendesha, jinsi ya kufanya mambo yao vizuri, yalete mafanikio katika maisha yao.
Mwakipesile amewataka wanafunzi kusoma kwa bidii licha ya changamoto zilizopo kutokana na baadhi ya jamii kutokuwa na mwamko wa elimu, huku wakitambua kuwa elimu ni msingi katika maisha yao. Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Ahava wakati wa uzinduzi huo
Maandiko yanasema mwenye bidii hatakaa pamoja na watu wasio na cheo, lakini mwenye bidii anazo mali za thamani. Kwa nini? Ana bidii. Ukisoma kwa bidii utapata ngazi ya juu kwa sababu ya bidii. Mungu awabariki na watakia elimu njema na mafanikio kila wakati. Na mkurugenzi, Mungu akupe maarifa zaidi.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Ahava wakati wa uzinduzi huo wameahidi kusoma kwa bidii, huku wakiomba serikali kuhakikisha inarekebisha changamoto zote zilizopo katika maeneo ya sekta ya elimu hapa nchini ili kutengeneza mazingira ya ujifunzaji.
Mimi kama mimi ninaahidi kwa Watanzania wote kuwa nitaongeza bidii katika hiki kidato cha mtihani nilichonacho, kidato cha pili. Ninaahidi kuongeza bidii katika masomo yangu ili niweze kufaulu na kuweza kufikia malengo yangu, kwa maana malengo yangu hayawezi kutimizwa bila kuwa na elimu. Pia hata kama wazazi hawana mwamko wa elimu, nitajitahidi kuwaelimisha juu ya mwamko wangu wa elimu.
Kwa mimi napenda kwanza kuishukuru serikali kwa mambo yote ambayo wamefanya kwa ajili ya kuinua sekta hii ya elimu, kwa sababu tunaona kwamba serikali imeweza kujenga vyumba vya madarasa, imezidi kuongeza walimu. Nipende kuishukuru serikali kwa hilo. Pia naweza kusema kwamba naiahidi serikali kwamba kwa hichi kidato nilichonacho, niko kidato cha 4, kwamba nitaongeza bidii katika masomo yangu na naweza kufanya vizuri, na naahidi kwamba nitaweza kufanya vizuri.
Nao baadhi ya walimu wamebainisha changamoto zinazopelekea wazazi wengi kutokuwa na mwamko, kama anavyoeleza Mwalimu Jeremia Ndiamkama wa shule ya sekondari Ahava.
Jamii nyingi ambazo zina umaskini uliokithiri kabisa, tayari wale wanaweza wakashindwa kuwapeleka watoto shule kwa sababu wanashindwa ku afford gharama ndogo ndogo zile direct cost kama uniforms na vitabu na madaftari kwa ujumla, kalamu na vitu vingine vile matumizi ya kawaida ya mtoto. Sasa hivi tumekuwa na changamoto ya ajira. Changamoto ya ajira imekuwa ni kubwa sana, na mtazamo wa jamii unasema kwamba elimu ni ajira, kwamba mtu akishapata elimu tayari aje kuajiriwa, kitu ambacho.
Kutoka katika viwanja hivi vya shule ya sekondari Ahava mjini Kibondo, mimi ni Muhingo Mwemezi na hii ni Clouds TV.